Ambaye ni mbunge wetu wa hapa Limuru. Niko na Alice Ng'ang'a, mbunge wetu wa kutoka kule Thika. Niko na huyu mungwana anaitwa Kagombe, mbunge wetu wa Gatundu South. Niko na huyu Karobio, mbunge wetu wa dunia ile. Niko na Kororia, mbunge wetu wa Gatundu North. Niko na Mheshimiwa Jane Kagiri, mbunge wetu wa kutoka kule Laikipia. Niko na Sabina Chege, yeye ni mbunge wetu wa kutoka Murang'a. Na niko na ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mbunge wetu wa hapa Kikuyu, na yeye ndio leader wa majority.
Si tumesema ni 10 ya kazi, kazi bila breaks. Kumi, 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 kazi bila breaks. Yote guo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ile kazi unatufanyia. Na vile umesema Mheshimiwa Rais, hii Lari ndani ya Kiambu pamoja na Githunguri ndio imekuwa nyuma mambo ya barabara, na tunashukuru ile kazi unatufanyia kuhakikisha hizi barabara zote za Mau Mau zimekamilika ili wananchi wa Lari na Githunguri waweze kutembea vile wale wengine wanatembea Kenya ingine. Na sisi tuko na wewe kwa kazi bila breaks na 10 bila breaks. Thank you and God bless you.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa Lari. Asante sana kwa kutukaribisha Kiambu. Mimi nawatakia heri. Nasema asante sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Asante sana and God bless you.
Basi rais atakuja kwa maonyesho ili aweze kuelezwa vile soko itakavyokaa, na maelezo ataelezwa na Architect Mark. Karibu.
Welcome, Your Excellency, to Othaya Modern Market. Once complete, this market will accommodate 1,000 traders. On ground floor, we have the fresh produce stalls. On first floor, we have the Mitumba stalls. And on second floor, we have the ICT center and other support facilities. Thank you. We have 3 floors.
Tuko na manyumba nyingi Othaya ambayo haijaunganishwa na stima. Nataka niwashukuru na vile vile niwaeleze, nimefika hapa Nyeri, hapa Othaya leo kwa mambo matatu ya muhimu sana. Ya kwanza, wakati nilikuja hapa mlinieleza ya kwamba bado tuko na manyumba nyingi Othaya ambayo haijaunganishwa na stima. Ni kweli?
Na juzi juzi nilikuja hapa Nyeri kuanzisha program kubwa ya kuongeza stima kwa watu wa Nyeri County. Na nimekubaliana na huyu Mount Kenya, huyu Wainaina, huyu mbunge wenu. Sawa sawa. Nimekubaliana na Mount Kenya, huyu kiongozi wenu wenye maneno machache lakini kazi mingi. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hii Nyeri kidogo ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima, na ndio sababu tumeweka pesa ya serikali milioni 850 kuunganisha stima manyumba 11,000 ya Nyeri County. Na nimekuja hapa na mtu yangu ya mkono anaitwa Alex Wachira. Huyu Alex Wachira, huyu Alex Wachira ndio PS wangu wa mambo ya stima, na nimemwambia hiyo manyumba 11,000 tunaweka stima, nataka ikamilike kabla ya Novemba mwaka huu. Na tukimaliza kuweka stima hiyo manyumba 11,000, nitamuongezea milioni 600 ingine ili tufikishe watu wenye stima Nyeri County watu 20,000 zaidi. Neguo, si muliniambia hivyo tuweke stima kwa manyumba? Na niliwaeleza ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi ya kwanza mimi nilikujia hapa Nyeri. Kazi ya pili nilikuja hapa Nyeri ni kwa sababu ya maendeleo hasa ambayo inahusiana na biashara zetu. Hapa Nyeri nyinyi ni wakulima sana, ni kweli ama si kweli? Na kilimo inahitaji soko, na kama hakuna soko kilimo inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba tunajenga soko 10 mpya hapa Nyeri County. Tunajenga soko mkubwa kule Naro Moru, tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuianzisha leo ujenzi wake. Na nimekuja na waziri wangu Alice Wahome. Huyo Alice Wahome, na nimempatia maagizo. Nimempatia maagizo ya kwamba hiyo soko ya watu wa Othaya ikamilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao, iwe imekamilika, ndio nitumane ifunguliwe, mfanye biashara, mazao yenu ya kutoka mashambani. Tunaelewana jameni? Mazao yenu ya kutoka mashambani muweze kupata soko mahali pazuri, mnaweza kuendesha biashara yenu, na wale wanafanya biashara hapa kina mama mboga wawe na mahali pazuri pale. Kwa hiyo soko tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mahali wafanyabiashara wetu wanauzia, na hata tumeweka huko ndani ICT hub, na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto. Kama kuna mama ako na mtoto akuja auze mali yake, tutamuonyesha mtoto atamnyonyesha wapi.
Sasa nyinyi, sasa unajua kama mama amepata mtoto, kwani biashara itasimama? Si lazima akule. So si mtoto alete hapa tumpatie room hapo anyonyeshe, alafu aendelee na biashara. Na nyinyi wanaume msione wivu, kwa sababu wale watoto, kwani mama anapata mtoto peke yake? Sasa wacha tunyonyeshe watoto wao tu hapa na biashara iendelee. Tumekubaliana watu wa Othaya? Na sio soko hii peke yake, tunajenga soko nyingi Kenya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna market infrastructure ya kusupport ile kilimo yetu. Na nimemwambia Bwana Wainaina kama kuna soko ingine anataka nijenge aniambie. Wapi? Very good. Huyu Wainaina. Haya. Haya, haya, haya. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini. Huyu ndugu yangu Wainaina ananiambia iko soko moja pale Shinga. Kagisha. Hiyo tayari mimi nimetangaza na tumeweka pesa milioni 60 iko ya pale. Na pia ya Mahiga. Wale watu mnatoka Mahiga, mnajua vile vile tumetangaza soko ya Mahiga na tumeweka milioni 70 hapo. Ile nilikuwa nakueleza mheshimiwa ni kwamba mbali na hii na hiyo ya Kagisha na ile ingine ya kule Mahiga, nataka useme kama kuna ingine moja nitakusaidia, kwa sababu hawa watu wa Othaya ni watu wa bidii, ni wakulima wa bidii na ni lazima wapate soko ya kuuza mazao yao. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni?